Mtazamaji wa Maelezo TV, ni kipindi cha Kurasa za Msemaji. Leo ni Jumatatu murua kabisa. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kutoka katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi ambazo ni Facebook, Twitter na Instagram. Lakini leo tutakuwa na posti yake kutoka katika kurasa mbili ambayo ni Facebook na Instagram kuhusiana na ujio wa ndege mpya ambayo imepokelewa siku ya Jumamosi tarehe 14 Disemba mwaka huu 2019. Ile ndege ambayo ilikuwa imeshikiliwa kule Canada, nchini Canada katika bara la Amerika, ni Bombardier Q400 iliweza kufika siku hiyo ya Jumamosi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika ukurasa wa Twitter ambayo aliweka picha hapa mbalimbali, lakini mojawapo ni picha ambayo Rais John Pombe Magufuli akiwa ameketi ndani ya ndege hiyo baada ya kuwa imewasili. Ameketi hapa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Hapa aliandika akasema, alianza na hashtag akasema tumeamua, na hashtag nyingine akasema team tunatekeleza. Bila shaka kama unavyoona mtazamaji hapo, lakini moja kwa moja niende kwa komenti yako wewe. Nikianza naye Agaton Jeyara, huyu anasema usafiri wa anga ilikuwa ni sekta yatima na sasa imepata uhai mpya. Sasa dawa ni kuilinda sekta hii kwa kupata viongozi imara na stahiki. 6_skills anasema piga kazi rais wetu. Ameweka alama ya moto na hashtag akasema Mungu akuongoze zije na zingine. Akamaliza na kusema hapa kazi tu. Sus Rajab anasema asante Mungu, ndege yetu imefika salama. Posti nyingine ya msemaji mkuu wa serikali aliposti siku ya Jumamosi akasema asanteni sana Tanzania, asanteni sana Mwanza, chombo kimetua nyumbani. Akaweka picha nyingine akasema kwamba asanteni Mwanza kwa ushirikiano katika ni Mwanza tena. Hii ilikuwa ni hashtag kabla ndege haijafika ambayo ilikuwa inahimiza kwamba Watanzania tufike katika uwanja wa ndege wa Mwanza, tukaipokee ndege yetu. Lakini hizi posti ni pale baada ya ndege kuwa imewasili jijini Mwanza. Alitoa shukrani zake msemaji mkuu wa serikali kwa Watanzania wote, wakiwemo wananchi na viongozi mbalimbali waliofika kuitazama au kuipokea ndege hiyo ikiwa imewasili. Lil Stefan Mgendanya anasema naam, hatusemi uongo, tunapambana kwa kuteta na kulinda mali za nchi. Hongera sana Mheshimiwa Rais Dr. President Magufuli. Hapa amemtagi Rais John Pombe Magufuli na msemaji mkuu wa serikali pia ameitagi CCM Tanzania na kuweka hashtag vijana tumeamua. Ameweka hashtag nyingi nyingi hapa, nyingine ni tunasimama na Magufuli. Ameweka hashtag nyingine anasema hapa kazi tu na kuweka bendera ya Tanzania. Hashtag nyingine ameandika akasema tumekusikia, na nyingine anasema tunatekeleza 2019. T2020 JPM. Dennis Augustine Kabiazi anasema kwamba chombo kimetua, hayo ndo mambo. Nimefarijika sana na hotuba ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na hasa kwa Air Tanzania. Amewapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya. Anasema mimi kama mdau mkubwa wa safari za ndege naungana na Mheshimiwa Rais kuwapongeza Air Tanzania. Huyo ni Dennis Augustine anasema yeye ni mdau wa ndege, bila shaka anaelewa uzuri wa usafiri huu. Mtazamaji, hayo yalikuwa maoni ambayo Watanzania wazalendo ambao wametembelea mitandao ya kijamii ya msemaji mkuu wa serikali wameweza kuandika kulingana na kile alichokiposti msemaji mkuu wa serikali kuhusiana na ujio wa ndege ya Bombardier Q400 siku ya Jumamosi jijini Mwanza.
Hizo zinaonekana kabisa kwamba zilikuwa ni shangwe na shamra shamra za ujio wa mgeni huo, lakini serikali inasema bado iko katika jitihada za kuongeza ndege zingine, maana sio mwisho huo. Na huku sekta ya usafiri ikizidi kushamiri kabisa. Mpaka wakati huu mtazamaji, sina tena la ziada na kutakia Jumatatu njema na wiki njema. Mimi ni Adelina John Bosco.